Njia maandishi na kuna watu wawili ambao walikuwa tayari wameshika nao mikono. Kwa hiyo malizia hapa ya Australia, alafu ndio tuje sasa kwa ndugu zetu ambao watakuuliza moja kwa moja. Miongoni mwa maswali yaliyoko hapa ni kwamba wameuliza baadhi ya ndugu zetu hapa wakisema wanataka kujua kwamba Idi inasheherekewa siku ngapi? Ni siku moja hii Idul Fitri ni siku moja au siku mbili, au mnaweza mkasherehekea wiki moja, wiki mbili au zaidi ya Idi, zaidi ya wiki mbili. Sasa ndio swali la kwanza, alafu lipo pia na la pili. Baada ya kujibu hilo nitalileta, alafu ndio niwaruhusu sasa ndugu zetu watakao kuuliza moja kwa moja, kwa sababu waishapandisha mikono yao, wanakwenda wanaongezeka insha Allah, kabla ya kusoma jumbe za maandishi.
Naam. Swali nyeti, swali lizuri hilo. Tena tuko katika siku zake. Leo tuko tarehe 10 na ngapi? 13 Shawwal. Je, Idi ni siku moja au ni siku tatu? Idul Fitr tunakusudia, au tunaweza kufanya Idi hata baada ya wiki, baada ya wiki mbili? Swali lizuri. Kwa kifupi, Idi watukufu wa Kiislamu, wallahu alam, kubwa inajulikana, kubwa ni Idi kubwa, yani Idu an-Nahr inajulikana ni siku nne. Ama ndogo, ulama wametofautiana. Kuna wenye wanasema kwamba ni siku moja, ile siku moja tarehe 1 ya Shawwal ndio Idi inakuwa imekamilika. Hiyo ni kauli. Tarehe 1 Idi inakuwa imekamilika. Na dalili zao, wana dalili takriban mbili ambazo nimeandaa. Dalili ya kwanza wanasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakuta watu wa Madina, wanasherehekea siku mbili, walikuwa wanasherehekea kwa ujingani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Allah alikubadilishieni siku mbili bora kuliko hizi. Kwa hiyo akasema siku mbili. Mbili hapa ni ya Idi al-Fitr na siku nyingine ya Idi al-Adha, lakini al-Adha kukaongezeka tatu za baada yake kwa dalili zingine. Hiyo ni dalili ya kwanza. Na dalili yao ya pili wakasema mtu anaweza kafunga tarehe 2 Shawwal, tarehe 2 unaweza kafunga, tarehe 3 unaweza kafunga, tarehe 4 unaweza kafunga. Hizo ni dalili mbili za wenye walisema kwamba Idi ndogo ni siku moja. Lakini kuna kauli ya pili inasema kwamba Idi ndogo unaweza ukaifikisha hata siku tatu, haina neno. Na dalili zao ni hizi zifuatazo. Ya kwanza ni pale penye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaona mabinti wako wanapiga dufu siku ya Idi, Abu Bakar akataka kuwakaripia miziki kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, da'huma ya Aba Bakr, waache wapige dufu e Abu Bakr, fa innaha ayyam Eid, ni siku za Idi. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema rahimahullah, aliita siku za Idi, wa aqallu aljam' Thalatha. Amesema siku za Idi, yani kwa wingi na uchache wa wingi, au wingi unaanzia kwenye tatu. Kwa hiyo katika hii hadithi tunapata faida mbili. Faida ya kwanza, siku ya Idi ni siku ya kupiga dufu. Siku ya Idi ni siku ya kupiga dufu. Na tunapata faida ya pili, Idi ndogo mnaweza mkaifanya hata siku tatu. Hiyo ni dalili iko wazi. Ama tukijibu dalili za kauli ya kwanza ni kwamba ile dalili waliposema Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam kwamba Allah alikubadilisheni siku mbili, siku moja ya Idi al-Fitr na Idi al-Adha, haina maana kwamba haziwezi zikaongezeka zingine. Kwa ushahidi hauoni Idi al-Adha zimeongezeka zingine. Ama kusema kwamba hauoni mtu anaweza kafunga tarehe 2 tarehe 3, ni kweli anaweza kafunga, na siku ya Idi haijuzu kufunga. Mtume alikataza kufunga siku ya Idi, suna kama sio ya Idi, tunaambia ni kweli, lakini mnasahau kama Ijumaa na yenyewe ni Idi. Ijumaa si Idi. Mtume aliita kwenye maneno yako mengi mengi wazi kwamba Ijumaa ni Idi. Dalili nyingi, chukua tu ya hadithi ya Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Myahudi alimwambia Umar bin Khattab, hii aya al-yawma akmaltu lakum dinakum atmamtu alaykum ni'mati, leo nikutimizieni al-yawma akmaltu lakum dinakum, nimekutimizieni dini yenu, wa atmamtu, na nikakutimizieni neema yenu. Hii aya ingekuwa imetuteremkia sisi Mayahudi, tungefanya hiyo siku ni siku ya Idi, siku iliyoteremka hiyo aya. Umar akasema najua wakati ambao hii aya imeteremka na siku ambayo imeteremka ni siku ya Ijumaa na ni siku yetu ya Idi. Ilikuwa ni siku ya Arafa. Arafa ilikuwa Ijumaa, ni Idi. Lakini inajuzu kufunga siku ya Ijumaa. Leo tuko Bedwa, siku ya Jumamosi. Ingekuwa Bedwa ni jana Ijumaa, tungefanya nini? Tungefunga. Tungefunga siku gani? Siku ya Idi. Leo ni Idi ya Wayahudi. Mtume alikataza kufunga, lakini kwa sababu imeangukia na Bedwa tunafunga. Na jana ilikuwa ni Ijumaa, Idi ya Uislamu, tunafunga. Ikitokea kuna watu wanaswaumu Shawwal kwenye Ijumaa, na kesho Jumapili ni Idi ya Wanaswara kama jinsi Mtume alivyokariri, na pakawa ulama wakasema na kesho haijuzu kufunga isipokuwa swaumu ambazo zinaruhusiwa. Ni Idi hizo zote za makafiri na za Waislamu. Kwa hiyo kuna wakati inajuzu kufunga kwenye Idi. Kwa hiyo ile tarehe 1 Shawwal ni Idi. Atakayetaka kufunga tarehe 2 anaruhusiwa, lakini atakayetaka kuifanya ni Idi anaruhusiwa na yenyewe pia. Kama jinsi Ijumaa mtu anaweza kafanya Idi akavaa vizuri akala vizuri akaitisha watu akachangia chakula na mwingine akafunga, inakubalika, haina neno. Kwa hiyo hasa hasa watukufu wa Kiislamu, watu kwenye Idi, kuna wakati Idi ya kwanza unataka uchangie na ndugu zako, lakini labda Idi ya kesho uko na yani umekula na familia yako, mke na watoto wako, Idi ya kwanza. Idi ya pili unataka uchangie na wajomba zako, uchangie na ami zako. Idi ya tatu unataka uchangie na rafiki zako, jamaa zako kazini au mjini. Sio vibaya mtu kufanya hizi siku zote, kwa sababu kuna maslahi makubwa ya kuregeza roho na ya kuingiza imani. Na mara nyingi mtu akipiga chakula cha Idi, kuna wakati kinafika mpaka kesho, kesho kutwa. Kuna wakati kwenye Idi watu wanatembeleana, katika furaha ya Idi kutembeleana. Sasa mtu anaweza kuwa kujalia kutembelea leo, anakuja kutembelea kesho, utaambia Idi imekwisha, tumeswaumu, ondoka. Inakuwa ni ukakamavu wa nafsi. Inakuwa sio hivyo. Dini haitaki hivyo. Dini inataka taalifi alqulub, inataka kuregeza roho. Na dalili nyingine ya kuonyesha kama Idi inaweza kaendelea, na Sheikh Ibn Uthaymeen ameisema hii dalili. Tizameni Idi kubwa, Idi al-Adha. Kwa nini imekuwa siku nne? Kwa sababu pako nyama zingalike hazijaisha, mwezi kula Idi yote mkaila siku moja mkamaliza, haiwezekani. Ndio ikaongezwa bonisi ya siku 4. Sawa. Kwa hiyo Kauli mardhi, kauli ambayo inaridhisha ni kauli hii ya baadhi ya ulama, Sheikh Ibn Uthaymeen na Sheikh Muhammad bin Muhammad Mukhtar Shanqiti. Na nitapendelea katika hii sehemu ni nukuu maneno ya Sheikh Mukhtar Shanqiti kwa herufi, maana yana faida nyeti nyingi sana na tutachomoa faida fulani. Naam, mtanisamehe kidogo, nitakuwa na inama kwa sababu ya sina mawani. Tuanze kunukuu maneno ya Sheikh wetu katika kitabu chake Sharh Zadi al-Mustaqni' kwenye juzuu ya 5 karatasi ya 107 anasema haya maneno. Alikuwa anazungumzia sita Shawwal, akasema kama Imam Malik anaona kwamba haijuzu kuswaumu sita Shawwal. Fata vizuri, Imam Malik anaona kwamba ni makruh kufunga sita Shawwal. Swali zuri kwetu katika sita kwa kweli, Allah mjaze khair aliyeuliza. Imam Malik anaona kwamba haijuzu au ni makruh kufunga sita Shawwal. Na hili swali limenijia kabla ya Ramadhani, sijui nani amelianzisha tena, kana nyumbani limeshamiri. Mtu anakuambia mtume akufunga sita Shawwal. Sasa kama mtume akufunga siku sita Shawwal, tunafanya aje sisi? Tusifungi. Wewe haujui kama sunna iko vipengele vitatu. Pako sunna ambayo mtume amesema kwa neno lake na akafanya kwa kitendo chake kama alwitr, na pako sunna ambazo mtume sallallahu alaihi wasallam amedumu kwa kitendo chake, lakini hakuna kauli imenukuliwa sahihi ya kusapoti kama itikaf. Ulama wanakuambia kusema upate hadithi sahihi mtume anazungumzia itikaf au anahamasisha itikaf, hutapata, lakini amedumu anafanya itikaf. Kwa hiyo ni sunna, japokuwa hakuna neno lake, lakini alikuwa anafanya. Yani mtume anazungumzia itikaf kwa kuipiga jeki na kuihamasisha, au kuzungumzia fadhila za itikafu. Kupata hadithi inazungumzia fadhila za itikafu ni dhaifu, zilizoshatufikia, lakini mtume alidumu. Na suna ya pili ni suna ambayo imethibiti kwa kauli yake, hapana kwa vitendo. Tunafuata vitendo kwa sababu vitendo huenda vimenukuliwa, huenda havikunukuliwa. Afwan, vitendo huenda alifanya, huenda hakufanya, lakini ikishakuwa kauli inatosha. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atakayefunga Ramadhan akaifuatisha na sita za Shawwal, huyo analipwa saumu ya mwaka. Unakataa kufunga Shawwal eti kwa sababu mtume sijaona dalili amefanya, huenda ipo. Kwa hiyo Imam Malik alikuwa anakataa watu wasifunge Shawwal. Mtu akachukua dalili hapa, Imam Malik miko na madhehebu ya Imam Malik hakuna Shawwal. Lakini sikia ulama katika madhehebu ya Imam Malik ambao waliona maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanamuheshimu Imam Malik na wanajua kama Imam Malik amemfikia maneno hayo, wakuambia kwa nini Imam Malik alikuwa anakataa watu wasisaumu sita Shawwal. Walil ulama khilafun fi sababi karahiyati al-Imam Malik lisiyami sitti. Ulama wako na kauli fulani kwa nini Imam Malik aliona kama ni makruh kufunga sita Shawwal. Wako na kauli nyingi, lakini mimi nanukuu tatu kwa sababu zinatumika kwenye kauli katika swali. Faqila inna an-nasa kanu bimujarradi fitrihim ba'da yawm al-Eid yabtadi'una siyama sitti kama yaf'aluhu al-ba'd al-an. Imam Malik alikataa kwa sababu watu hicho kipindi chake ilikuwa wakimaliza ile tarehe moja ya Idi, tarehe mbili wanafika wanaingia moja kwa moja kusaumu Shawwal kama jinsi wanavyofanya watu leo. Kuna watu leo ilifika tu ile siku ya Idi ya kwanza imekwisha, moja kwa moja kafanya ingia kwenye swaumu. Kuna watu wako hivyo. Watukufu wa Kiislamu, kwenye Idi kuna wakati mtu anakuja kutembelea baada ya Idi kwa siku mbili, baada ya Idi kwa siku tatu, utamfukuza. Fa asbaha an-nasu fi ayami al-Eid yudayiquna ala anfusihim ma annaha ayyam Eid, walidhalika kariha hadhihi al-mubadara wal-muajala bisiyami sitti bimujarradi intihai yaum al-Eid. Wakawa watu wanajikazia kwenye nafsi zao, yani ile tarehe moja tu ikiisha, ile siku moja ikiisha, basi watu wanakimbilia kwenye swaumu. Imam Malik akakataza watu wasisaumu sita Shawwal kwa sababu ya hizi haraka za baadhi ya watu. Kuna watu wenyewe wanakuwa wanapenda kutime, mimi nataka ni time. Kuna watu wako hiyo, yani kuna watu wanakuwa na time mpaka anajitime. Hiyo ni ni ya kwanza. Kwa hiyo hapa inatuonyesha kwamba inapendeza watu wakogote siku kidogo, yani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, kogota kwanza, cha haraka ndugu yangu, utafunga Shawwal ni mwezi mzima. Waqala ba'dhum, wengine wakasema inma kariha mutaba'ataha ba'da al-Eid hatta la yudhann annaha min Ramadan fayati zamanun ya'taqidu an-nas annaha kalfard walwajib. Wengine wakasema Imam Malik alikataa kwa sababu watu wasifatanishi sita Shawwal baada ya siku ya Idi moja, ukafatanisha ikaja siku fulani zitakuja watu watajua kama na sita Shawwal ni wajib. Akataka zifarikishwe ijulikane sita Shawwal si katika Ramadhani, si katika Ramadhani. Hizo ni kauli mbili na pako zingine, lakini hazitumiki swali letu tuziache, lakini tuende kwenye faida ambayo nakusudia zaidi. Faida nakusudia zaidi na hapa aliposema Sheikh Muhammad Mukhtar eti anasema naam, wasahih annahu yushra'u an yasuma sita min Shawwal sawa awqa'aha mutatabi'a au awqa'aha ba'da yawm al-Eid. Sahihi inajuzu kusaumu sita Shawwal iwe umezianzisha baada ya siku moja ya Idi ukazifunga kwa kufatanisha au ukazifunga kwa kufarikisha. Inajuzu kuzifunga sita Shawwal kwa kuzifarikisha. Leo unafunga moja, kesho mbili, kesho tatu, au unafunga mtafunga lendi Jumatatu na Alhamis, nia mbili, nia ya swaumu ya Jumatatu na nia ya Shawwal. Inajuzu kuzifunga kwa kuzifarikisha, inajuzu. Lianna sunna atlaqat, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema watu wafunge Shawwal hakusema sifa, hakusema mzianzie tarehe fulani, amesema tusifungeni baada ya Ramadhani, tunatoa ile siku moja ya Idi.